Naam, mtazamaji wa Habari Maalum Media, karibu sana kwenye Gospel News ya Habari Maalum Media. Mimi naitwa Method Charles, mtangazaji wako wa zamu leo. Nipo live na mtumishi wa Mungu. Tazungumza naye mengi sana, najua unatamani kuweza kufahamu ni nani, lakini nipo naye leo tazungumza mengi sana kuhusiana na huduma yake ya uimbaji wa gospel kwa ukanda wa kaskazini, lakini vile vile kwa Tanzania nzima. Karibu sana tuweze kushirikiana pamoja na mimi hapa kiongozi wako wa zamu. Karibu sana Elisante.
Asante sana mtumishi wa Mungu, mtangazaji Method.
Okay, sawa. Mimi natamani kuweza kufahamu kuna wimbo ambao umetoa unaitwa Bado. Pengine kwa nini umeamua kuweza kuita Bado?
Nilipenda kuimba Mwendo Bado kwa sababu nilifikiria kwamba katika maisha ya kiroho tusije tukajidhani kwamba tumefika. Bado tujafika, maana hatujafika mbinguni bado. Bado sisi ni wasafiri na safari yetu bado. Siku tukifika mbinguni tutakuwa tumefika. Lakini ninamaanisha kwamba mwendo bado, ina maana kwamba mwendo katika safari ya kwenda mbinguni bado. Hata kimaisha, kiuchumi, unaweza ukaona kwamba umefanikiwa, umepanda juu sana, una hela nyingi sana, lakini Mungu akiamua leo ulale ukiwa tajiri, kesho uamke ukiwa maskini, inawezekana.
Ni kifupi sana, wimbo wa Bado upo katika album ya ngapi mpaka sasa hivi?
Kwa kweli wimbo wa Mwendo Bado uko kwenye albamu ya pili. Na ndio wimbo ambao nimeona kwamba ndio ufunguo wa hii albamu ya pili. Japo ninazo nyingi nzuri.
Katika utunzi wa nyakati hizi tunaona umetofautiana sana na utunzi wa zamani. Wadhani kuna kitu gani ambacho kimeongezeka au kimepungua katika utunzi wa nyimbo, na maanisha kiuandishi?
Mimi naweza nikakujibu tu labda kwa ufupi kwamba utunzi wa zamani na wa sasa hivi ni tofauti. Na utofauti unatokea kwamba watu wanakimbizana na teknolojia pia na vizazi vilivyopo, kwamba nini jamii inapenda nini. Na kile jamii inachopenda watu wengi wanakimbizana ili kufikia, ili watu waweze kufikisha ule ujumbe. Kwa sababu unaweza ukaimba kizamani, kwa sababu tayari kizazi tulichonacho sio kile cha zamani, wataweza wakakuama hao wakaona kwamba huyu mtu bado yuko kizamani zaidi. Lakini tunapoona kwamba kizazi cha sasa hivi ni tofauti, na sisi inabidi tubadilike ili tuweze kwenda sambamba na wale watu wanaosikiliza au tunaowapelekea ujumbe.
Lakini tukija kuangalia kwa upande wa kimungu, ni kweli Mungu ana uhitaji wa huo utunzi wa sasa hivi, au hiyo ni kwa ajili ya matakwa ya binadamu wenyewe, au waimbaji wenyewe ndio ambao wanaamua, ila sio Mungu ndivyo ambavyo anaamua?
Rafiki yangu mtumishi wa Mungu, nadhani kwamba hilo swali ni nzuri kweli, lakini mimi kwa upande wangu mimi ninachokiona, ninaona kabisa kwamba Mungu anachoangalia, anaangalia moyo, utayari wa moyo, na anaangalia kwamba unapotunga ile nyimbo umetunga ukiwa katika nia gani, na umetunga ukiwa umemsikiliza Roho, au umetunga tu kwa sababu umeona kitu fulani kwa hiyo unatunga. Mambo mengi sana tunatakiwa sisi kama waimbaji tujifunze kwamba unapotunga nyimbo, kabla hujatunga, unaingia kwanza maombi, unamuomba Mungu, nipe nyimbo itakayogusa jamii ya leo, nipe nyimbo na ujumbe utakaofikia watu wote na wakauelewa. Na pale utakapokuwa katika utunzi, basi Mungu naye atakupa kitu ambacho watu watakielewa kwa haraka zaidi. Kwa sababu tukisema turudi kwa zamani, na maana kwamba tutakuwa pia tumehama. Kule kwetu sisi tunasema umehama lakini nadhani kwamba utakuwa umehama katika ulimwengu wa sasa hivi, umehamia ulimwengu ule wa zamani.